Mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update kuhusiana na jambo ambalo Mbosso amelizungumza. Bwana, kuna vitu kadhaa ambavyo vimeanza kusambaa huko mitandaoni kufuatia kwa sakata zima la tetesi za sio tetesi, ni kitu ambacho kiko confirmed kwa mujibu wa Zuchu mwenyewe ambaye ni mlengwa muhusika namba moja, baada ya kutoa taarifa kwamba yeye na Diamond wameachana rasmi. Sasa baada ya Zuchu kuweka taarifa hizo wazi kwamba yeye na Diamond wameachana, ni kwamba kuna baadhi ya vitu ambavyo vimeanza kutokea huku mtandaoni na stories zimekuwa ni nyingi sana, na moja kati ya story ambazo zina trend sana sasa hivi ni situation ambayo watu wengi sana sasa hivi hapa wanajiuliza kwamba nini haswa ambacho Zuchu labda amekikosea kikapelekea kwanza kabisa jambo ambalo yeye alikuwa analitamani limeshindwa kufanikiwa, kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba moja kati ya vitu ambavyo Zuchu alikuwa anatamani sana kutoka kwa Diamond ni ndoa. Yaani ndoa ndo kitu ambacho Zuchu alikuwa anakitaka na ameshawahi kuzungumza hivyo mara nyingi, zaidi ya mara nne hadharani. Umeona, alikuwa anaweka wazi kwa sababu hata wakiwa wanaimba na Diamond uwaga Zuchu anasema kabisa kwamba utanioa lini? Kwa sababu Diamond alikuwa anataka Zuchu amzalie, lakini Zuchu yeye alikuwa anasisitiza swala la ndoa kwanza. Umeona bwana, na hata kupitia page yake ya Instagram katika Insta story katika birthday za Diamond, Zuchu alikuwa anasisitiza swala hilo hilo la ndoa. Umeona bwana, so watu wengi sana wakawa wanajiuliza, na hata Mbosso naye pia amefanya interview hivi karibuni ambapo na yeye pia amegusia swala hilo hilo kwamba moja kati ya vitu ambavyo ameshawahi kuvisikia kwa Zuchu au Zuchu alikuwa na vinamuumiza kwa muda mrefu ni kwamba Zuchu alikuwa anatamani sana kuolewa. Umeona bwana eh? Hicho ndo kitu ambacho Mbosso mwenyewe ameamua kuweka wazi kwamba yeye alikuwa anatamani sana kuolewa. Katika vitu ambavyo alikuwa anavipenda sana ilikuwa ni kuolewa.
Akaambia bwana, mimi Mbosso nataka niolewe. Yaani naona mziki unanipa muda mwingi, nikamwambia hamna.
Umeona eh? Kwa hiyo hata Mbosso mwenyewe pia alifanyaga interview na akafunguka kuhusiana na swala hilo kwamba Zuchu alikuwa anatamani sana kuolewa. Umeona? Na hata hapa pia kuna pages zimekuja kuripoti kuhusiana na swala hilo wakiwa wanasema kwamba kumbe Zuchu ndoto yake kubwa ilikuwa ni kuolewa tu. Mbosso amefunguka anasema kwamba kuna kipindi Zuchu alikuwa anamfuata mpaka nyumbani kwake anapoishi, ambapo kwa kipindi hicho alikuwa anaishi Tegeta, na kumwambia wakati wakifanya kazi kwamba yeye ndoto yake ni kwamba anatamani sana kuolewa, maana mziki anaona unampotezea muda tu. Kwa hiyo bibi Zuhura bwana, kitu ambacho yeye alichokuwa anatamani ni kuolewa tu. Umeona, japokuwa mziki wake unafanya vizuri na nini, lakini moja kati ya vitu ambavyo Zuchu alikuwa anavitaka ni kuolewa. Sasa issue ya kuolewa kwa Diamond inaonekana wazi kabisa imeshindikana, sio swala ambalo limewezekana kiurahisi, na mpaka wamekuja kuachana ni kwamba hakuna ndoa. Sasa watu wanajiuliza kwamba kwa nini Diamond hajamuoa Zuchu. Umeona? Kwa kuna tetesi zilikuwa zinaendelea nyuma ya pazia kwamba inasemekana kwamba labda familia ya Diamond ndio ilikuwa haijamkubali Zuchu. Umeona? Na hata Mama Dangote naye pia akaulizwaga, akafanyiwa interview, akaulizwa kwamba je, wewe ukiwa kama mzazi unatamani Diamond aoe mwanamke wa aina gani na mwanamke wa aina gani hutaki kabisa mwanao amuoe? Ambapo Mama Dangote bwana akaweka wazi kwamba yeye anachozingatia ni kwamba huyu Diamond bwana ametoka katika maisha magumu, amejitafuta, amejipata na huko katika maisha magumu ametoka huko akiwa yuko na ndugu zake. Hivyo basi mwanamke yoyote yule ambaye anataka kuingia katika ndoa na Diamond basi lazima azingatie ndugu wa Diamond, kwamba kama wenyewe ndugu wameteseka na kijana wao mpaka pale alipofika sasa hivi ana fedha na yuko na kila kitu, basi familia inatakiwa ishikwe, yani iwekwe pamoja na kijana wao Diamond. Lakini akipatikana mwanamke ambaye hataki familia kwa Diamond, yani hataki ndugu wa Diamond, basi moja kwa moja huyo yeye hamtaki. Mama Dangote ameweka wazi hivyo kwamba Diamond mafanikio aliyoyapata anatakiwa ale na ndugu zake ambao wamepambana nao tokea huko zamani alipotoka, na mwanzo mwisho anatakiwa ale na ndugu zake, na sio kwamba apatikane mwanamke ambaye anataka kuolewa na Diamond aanze kumzuia Diamond kuwa karibu na ndugu zake. Hicho kitu Mama Dangote ameweka wazi kabisa, yeye hataki mwanamke wa hivyo, yeye hawezi na hatoweza kumshauri mwanaye amuoe mwanamke wa namna hiyo ambaye hataki Diamond awe karibu na familia yake ambayo amehaso nayo, amekuwa nayo tokea kipindi ambacho Diamond alikuwa na maisha ya kimaskini.
Nachotaka mimi mtu wa dini anayejua familia, asiwe mnafiki, ana mapenzi na familia.
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho Mama Dangote alisisitiza kwamba mtu ambaye anataka aolewe na mwanae awe na mapenzi na familia, kwa sababu Diamond bwana ametoka katika maisha
Mwenye kujua Mungu, kumjua Mungu, mwenye hofu.
Diamond ametoka kwenye maisha magumu, kwa hivyo basi anatakiwa ale maisha yake sasa hivi na familia karibu. Mwanamke akiwa anaweka mbali familia, yeye hamtaki.
Umewahi kumuhusia hili?
So hivyo ndivyo mambo yalivyo, na hapa kuna page zimekuja kuripoti pia kuhusiana na swala hilo na maoni yamekuwa ni mengi sana. Kwa mfano hapa kuna page amesema kwamba bwana, kumbe huyu mama ndiye anayewafukuza hawa wanawake. Zamani alikuwa anafukuza hawa wanawake kisa mali za Diamond, kwamba amezipata kwa shida na ndugu zake. Yeyote yule anayetaka kuwa karibu na Diamond ambaye hataki ndugu za Diamond, ndugu wa Diamond, na yeye pia mama Dangote hamtaki. Umeona bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Sasa huku kwenye comment bwana, mambo yamekuwa ni mengi kweli kweli, comment zimekuwa ni nyingi. Kwa mfano hapa V Berry anasema kwamba bwana, ila huyu mama alikuwa ampendi Zuchu toka anaanza naye mahusiano, anaanza mahusiano na mwanae, sababu zilikuwa ndo hizo jamani. Kuna mtu amekuja kuuliza hivyo. Kwa mtu anasema bwana, mbona wewe mwenyewe mama Dangote? Ah, okay. Haya, kwa mtu anasema kwamba wewe mwenyewe una hofu ya Mungu. Kwa mtu anasema kwamba bwana, dawa zimeisha, mapenzi yamevunjika. Kwa mtu anasema kwamba bwana, mama anahofia kuhusiana na mali za mwanae, basi mtoto asioe mpaka anapokuja kutangulia ahera, maana ana matatizo huyu. Kwa mtu mwingine amekuja ameandika kwamba bwana, ila mama kwani yeye yupo na mme wake mpaka hivi leo? Kuna mtu ameuliza hivyo. Kwa mtu anasema kwamba hey, bwana, sasa yeye mwenyewe dini anaijua. Kiufupi familia yao yote sidhani kama wameishikilia dini kiasi hicho. Umeona bwana eh? Haya, kwa mtu hapa amekuja ameandika hapo kwa Kingoni mpombo nkafu, yani kazi ipo. Kwa mtu mwingine anasema bwana, kwa hiyo Wema, Zari, Tanasha, Zuchu wote hawana hofu ya Mungu, kwani linaoa mambo hayo. Kwa mtu anasema, kuna mtu amesema kwamba bwana, mali ndio hofu kubwa yao, ndio hofu kubwa kwao. Kuna mtu ameandika hivyo kwamba mali za Diamond ndio hofu kubwa kwao. Of course, yani lazima mali bwana iwe hofu, kwa sababu ukishaoa bwana, kuna mali inakuwa ni za kwako wewe na mkeo. Sasa hizi mali bwana Diamond amezitafuta yeye na mama yake. Kwa hiyo huyo mwanamke anayekuja lazima wamchuje, wamchunguze, wamwangalie, wamtathmini. Bwana, sio tu kijana aoe kiolela holela. Nadhani mnakumbuka kuna mchezaji kama wakina Ashley Cole huko yaliwakutaga mazito wachezaji wakubwa tu wa kutoka England huko wa Chelsea wale walioa kwa pupa, mwisho wa siku wakaja kufilisiwa na wake zao. So wamama kama hawa wako very makini, hawataki masiara. Sasa hatujajua kwamba hii ni moja kati ya vitu ambavyo vimepelekea labda Zuchu kuto kuolewa na Diamond kwa muda wote huu, japokuwa alikuwa anatamani kuolewa lakini haijatokea. Hatujajua kwamba hii ndio inawezekana ikawa ndo sababu, lakini whatever, chochote kinawezekana ikawa ni sababu ambayo imefanya Zuchu hajaolewa na Diamond na mapenzi yamevunjika, au inawezekana hivi vyote tunavyovizungumza wala havihusiani, kutokana na kwamba labda Zuchu na Diamond huenda hawajaachana, bali tu ni kiki kwa ajili ya kupromote kazi mpya ya Zuchu ambayo ni album inakuja hivi karibuni. Lakini at the end of the day, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.